Wapeni fursa watoto mumekucha.
Wazazi wapeni fursa watoto kumekucha.
Walochaguana ndo wanaoana.
Wazazi wapeni fursa watoto kumekucha.
Ndoa maridhiano sio migomo migomo.
Wazazi wapeni fursa watoto kumekucha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa DDAY TV. Kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter kutoka DDAY TV. Kipindi hewani hivi sasa ni kipindi cha On the Board Live, kipindi ambacho basi inakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na mastaa wa kaswida, mashehe na watu maarufu mbalimbali katika dini yetu ya Uislamu. Leo tupo katika moja ya maeneo adhimu kabisa, tumemtembelea moja ya kijana anayechipukia kwa kasi zaidi katika tasnia hii ya uimbaji wa kaswida hapa kwetu Tanzania. Kama miaka ya nyuma, kama unakumbuka, kulikuwa na mwamba fulani aliweza kutoa kaswida zake mbili tatu ambazo ziliweza kutamba sana miaka ile, kaswida kama Baba Minachukia wale wanaowaua na mfano wake. Namzungumzia Hafidh Ngozi. Wanasema siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka. Leo ameweza kuacha moja ya vizazi vyake ambavyo vinavyofanya vizuri sana katika tasnia hii ya uimbaji wa kaswida. Si mwingine bali ni Mahege Ngozi. Lakini kujuza ya kwamba usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare pamoja na kucomment. Lakini shukrani sana kwa wadhamini wetu ambao wanaotudhamini kipindi hiki. Shukrani sana Jilbab TZ. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa abaya za kina mama, wanapatikana pale Sinza Kidarajani. Nguo zipo za aina zote, zipo za wakubwa, za wadogo, lakini deliver ni kwa wakazi wa Dar es Salaam pekee. Lakini kwa mawasiliano zaidi waweza kuwasiliana nao kupitia simu nambari ambazo zinazopita hapo katika runinga yako. Lakini pia shukrani sana ukhti wetu Madam Hijabu, huyu ukhti Jasmine anakwambia mwanamke ni stara, stara mwanamke ni kichwa. Yeye ni muuzaji wa hijabu TZ na pamoja na mitandio mbalimbali, anapatikana pale Gongo la Mboto mwisho. Kama ukihitaji mitandio, hijabu za kujistiri wewe, binti yako na familia yako, waweza basi kumcheki katika nambari ambazo zinazopita hapo chini yako. Hii ni DDAY TV, lakini nikujuza kwamba ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, kama una biashara yako, una jambo lako lolote, basi waweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ambazo zinazotembea hapo katika runinga yako. Una matangazo yako, una jambo lako, basi tucheki namba yetu ya ofisi ya DDAY TV, nasi tutakuitikia kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Hamisi Said Kabuma wa DDAY TV. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bibi, hali yako habibi?
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Kwanza yote shekhe, Ramadhani hii tunakuona shekhe umefumka. Kweli shekhe eh?
Ni kweli, ni kweli, neema tu za Mwenyezi Mungu, neema, kwa sababu unaambiwa sumu taswihu, fungeni mpate afya. Kwa hiyo ukiwa unakonda huku unafunga, utakuwa afya una mashaka ndani yake. Naam, naam.
Naam, tukiingia katika maudhui yetu ambayo ilotuleta hapa, tungependa kumfahamu kwanza kabla kabisa, yani Mahege Ngozi ni nani, stori yake kwa ufupi.
Mahege Ngozi ni msanii wa kasaida Tanzania. Mahege Ngozi ametoka katika chimbuko la wanafunzi wa mfalme wa kasida Tanzania, Hafidh Ngozi. Katika miongoni mwa wanafunzi wake wengi ambao amewahi kuwafundisha, miongoni mwake ametoka Mahege Ngozi. Na unapomzungumzia Mahege Ngozi, unamzungumzia mwanafunzi wa Hafiz Ahmad Ali Ngozi, mfalme wa tasnia hii ya kasida Tanzania.
Shukrani sana. Hapo hapo tu tukichomekea, ukaribu wako wewe na Hafidh Ngozi ni upi? Ni baba yako, ni shekhe wako, mwalimu wako, ama ni nani hasa?
Ni swali ambalo naulizwa mara kwa mara na kwa swali zuri linanipa challenge sana. Mzee Ngozi si baba yangu mzazi, si baba yangu mzazi, ni baba yangu kifani, ni baba yangu kidini, ni baba yangu kidesturi. Ehe, lakini mimi nina baba yangu na nina mama yangu, lakini kwamba imetokea mpaka kujiita Mahege Ngozi, mpaka watu wanafikiria kwamba labda ni mtoto wake, ni kutokana na mapenzi yangu na kile ambacho alichonipatia. Wazazi wangu walinikabidhisha kwa Ngozi, nikiwa mdogo sana, tangu sijulikani mpaka najulikana. Kwa hiyo ule ukaribu na yale malezi, ni baba yangu mlezi. Kwa hiyo mpaka ikafikia kujiita Mahege mwana wa Ngozi.
Bwana, shukrani sana. Ehe, tukigusia hapo hapo, nani ambaye aliweza kugundua kipaji chako kwamba wewe unaweza kuimba kasida?
Kipaji changu kimejulikana nikiwa shule ya msingi darasa la 3, sijakosea. Kilijulikana kuna madrasa ambayo nipo kama kijana, wazazi wangu walivyoona umri umefikia wa kwenda madrasa, walinipeleka kuna madrasa inaitwa Wadi Muqaddasi, ndio ambayo nilianza rasmi tasnia hii ya uimbaji, wanaita katika zile dufu mziki baridi. Tulianza tasnia ya uimbaji kule. Mwalimu wangu Sheikh Abbas Rajab Mnyigongo aligundua kipaji changu. Tulikuwa na watu kadhaa pale darasani kwetu. Kwa hiyo tukaenda tukawa tunafundishwa pale, tukachujwa, nikaonekana kwamba nina idea ya uimbaji. Basi kwa uwezo wa Allah nikajumuika katika kuanza rasmi safari ya tasnia yangu ya uimbaji kabla sijafika kwa mzee Hafiz Ahmadi Ali Ngozi.
Mara yako ya kwanza kabisa kuanza kurekodi kasida ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka wa kwanza kurekodi kasida nakumbuka ilikuwa mwaka 2014, nipo sekondari. Kipindi kile nilipelekwa rasmi kwa mzee Hafiz Ngozi, yeye ndio mtu wa kwanza kunichukua, kunipeleka studio na kunitungia kasida ya kuimba. Tulitengeneza kasida inahusiana na ndoa. Ile kasida ile tuliimba mimi yeye, mimi na yeye tuliimba wawili tu kipindi kile 2014. Studio ilikuwa Manzese, producer alikuwa marehemu alikuwa anaitwa marehemu Ngapo, na Allah mlazima alipema peponi, amina. Huyu mwamba ndiye ambaye aliturekodia ile idea. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya kwanza kabisa naingia studio. Mzee Ngozi ndiye mtu ambaye alinishika mkono kama mwanawe kunipeleka studio pasi na gharama yoyote, kwa mapenzi yake tu. Na
Tukigusia hapo hapo katika swala zima la wewe kurekodi kasida za hapa na pale, kipindi ambacho wewe ulikuwa unachipukia katika tasnia hii ya uimbaji wa kasida wakati huo 2014 ni wakati ambao Bwana Hafidh Ngozi ndo alikuwa amewaka moto kweli kweli katika kipindi hiko, lakini baada ya muda fulani tukaona kama vile Bwana Hafidh kama amepotea fulani hivi. Ni inatokana na nini kwamba ndo tayari kashafikia utu uzima wa kuacha kasida akaamua kuwapushi vijana wake waendelee kuendeleza gurudumu hili, ama kuna siri gani inaendelea katikati hapa kati yako wewe na yeye katika tasnia hii?
Cha kwanza baadhi ya watu walikuwa wanajua kwamba Hafiz Ngozi amefariki. Baadhi ya mikoa mingine wanakwambia yule bwana aloimba albino kafariki. Hii imetokana na Mzee Ngozi mwaka 2017 au 18 alipata ajali mkoani Arusha. Hii ajali ilipelekea kuwa yule bwana nyanga nyanga, naweza nikasema kwamba mpaka sasa hivi ukikutana naye na hivi atembei vizuri. Kwa hiyo ule mvumo wa ile ajali ilimweka kitako zaidi ya miaka miwili. Yaani kwamba yeye ni mtu wa kufanyiwa kila kitu. Ni alikaa kitandani mzee Hafiz Ngozi miaka miwili. Mzee Ngozi ameinuka mwaka 2020 na uapa 2021 ambao tunaongelea, mzee Ngozi ndio ameanza kuanza kuhitaji kurudi katika hii game, lakini ajali ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya Hafiz Ngozi kudrop katika ufanyaji wa kaswaida Tanzania.
Mada sio Hafidh Ngozi, mada hapa ni Mahege Ngozi, lakini tukatugusie kidogo na imani kama tukikutana naye tutazungumza naye mengi sana katika swala hilo hilo ya yeye kupata ajali. Bwana Hafidh Ngozi bila shaka alikuwa ni mtu ambaye anafahamiana na watu wengi, hususan katika waimbaji wenzie wa kasaid. Je, katika kile kipindi ambacho ulichokuwa unauguliwa uliwahi kuona pengine mwanakasida yoyote akienda kumjulia hali ama kumtembelea?
Kwa kawaida ilivyo, unaambiwa utu unathibiti pale kwenye kipindi kigumu. Utu ndo unakuwa unathibiti sana. Kiukweli baadhi ya wasanii walifika nyumbani kwa mzee, kwa sababu baada ya kupata ajali alitoka Arusha akaletwa Dar es Salaam. Dar es Salaam kupelekwa hospitali, Akarudishwa nyumbani pale, akawa matibabu yanaendelea, madokta wanakuja pale pale nyumbani kucheki afya yake. Baadhi ya wasanii waliweza kufika, baadhi ya wasanii walikuwa wanatumia njia ya kupiga kwa simu kumjulia hali yake. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Uwezi ukawa unataja wengine ukawaacha, unaweza wengine ukawasahau ukaanza kuzua neno kwa sababu unajua wasanii wa kasida. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, baadhi yao walifanya ule utu. Tulijumuika kwa pamoja katika shida ya ile ya mzee mpaka sasa hivi afya yake ilipotengemaa.
Wakati kabla hujaingia katika tasnia hii ya uimbaji wa kaswida, kuna changamoto zipi ambazo ulikuwa unaziona zinafanyika, na baada ya kuingia ni mambo gani ambayo ulikuwa ukiyachukulia kwamba kaswida nilikuwa naiona iko hivi, lakini baada ya kuingia nikaikuta kwamba ipo hivi? Ni changamoto zipi ambazo ulizokumbana nazo?
Changamoto kubwa ambayo naweza nikasema nimekumbana nayo katika tasnia ya kasida kwamba umoja umekuwa mgumu. Umoja naweza nikasema hakuna. Kuna umoja wa kutoka moyoni na umoja wa kutoka kwenye sura. Leo hii mimi ninapomfanyia kitu labda msanii fulani, namfanyia kwa sababu ameshaniomba nimfanyie. Unaona, lakini katika moyo wako unakuwa kama unaumia. Nimeona kabisa baada ya kuingia kwenye kasida nimegundua watu tumepoteza lile lengo la kasida. Lengo la kasida naweza nikasema kuitangaza dini ya Kiislamu, kuwaburudisha Waislamu, kuitangaza dini ya Allah, kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kuingia kwenye tasnia niliyoyakuta, naona kwamba tunamtangaza Mwenyezi Mungu kwa uchache, ila tunafanya mengi zaidi tofauti na lile lengo la kasida.
Kama sikosei, mwaka jana 2020 kulikuwa na shindano la kasida bora ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bila shaka zilishiriki kasida mbalimbali, ambapo lile shindano aliweza kuibuka kidedea ndugu yetu yule bwana Saidi Musa Huraira, kasida yake ile ya Ramadhani. Lakini katika shindano lile tulikuona kwamba ulishiriki nawe vile vile, lakini katika upekuzi wangu wa kuangalia zile kura ambazo zilizopigwa, bwana Mahege Ngozi aliweza kupata kura 100. Yani kwa maana kwamba hukuweza kufikia lile lengo ambalo ilikuwa linahitajika. Vipi katika kwa upande wako wewe, ni shindano la mara ya kwanza kushiriki, alafu ndo kipindi kile bwana Mahege Ngozi ndo bado ndo alikuwa hana jina sana kama at least sasa hivi. Kwa upande wako wewe ile ilikuwa imekuchukulia yani uli react namna gani?
Kwanza ni bahati kubwa kupata fursa ya kushindana katika lile shindano. Tuna wasanii zaidi ya 100 Tanzania wa kaswida, lakini nilitafutwa na kumbukwa, bwana, tunahitaji kaswida yako tuiweke katika mashindano ya kaswida bora. Kweli siku sita niliona ni fursa kubwa sana kwangu mimi, sababu ni msanii mdogo sana. Nikakubali, nikatoa kaswida yangu, niliwapa wale jamaa. Ni kweli kura zilienda mpaka pale nilikopata, si haba. Nashukuru sana tena, nawashukuru sana ambao waliona ubora wa ile kazi yangu. Lakini naweza nikasema kushindana na watu ambao wana zaidi ya miaka 20 kwenye kasida si jambo dogo, jambo kubwa tena sana. Na wakaona kabisa kijana huyu anakuja, basi kwao inawapa challenge na wao kuendelea kufanya zaidi ya kile. Kwa hiyo ilinipa furaha sana kwangu, kwa mashabiki zangu, pia kwa watu wangu wa karibu na mimi mwenyewe, ikanisababisha sasa kwamba niingie rasmi na niingie kindakindaki kwenye swala la kasida na kuendelea kuumiza kichwa zaidi, ili mwakani na miaka mingine na mimi pia nitambulike katika tasnia.
Kasida ya Ramadhani, kasida ya mama, na isitoshe pia uliweza kufanya kasida ya harusi kama sikosei, ambapo ulikuwa maharusi wamekaa pale na nini unawaimbia imbia na nini, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba umetoa kasida nyingine mpya hapa inayoitwa Ninaye, ambao umewashirikisha Baitun Nur.
Ninaye,
Kipindi chote hiki kwa upande wako wewe unahisi pengine ni watarajie nini mashabiki ambao wanamfuatilia sasa hivi Mahege Ngozi?
Kila siku nawafikiria wao mashabiki. Kila nikiamka na wawaza wao watakipokea kilichopo kama kilichopita. Ndio swali langu ambalo kila siku naliwaza, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ananipa ule upeo wa kuzidi kufanya. Mara ya mwisho nafanya kaswaida nilifanya na Mamu Masauti, inaitwa Nimekuridhia. Watu walifurahia sana.
Ilipendeza sana, watu wakasifia video nzuri, idea nzuri. Nikasema nifanye nini zaidi ya hapa? Mwenyezi Mungu akajalia nikaja na Ninaye. Na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini jina Ninaye, alafu ukiingia katika ile Ninaye unaweza kama una akili ya kawaida unaweza usione maana kwa nini Ninaye afu ikawa vile. Kwa sababu tumezungumzia Ninaye ni yule binti ambaye alihusika mule, mimi ni baba yake, tukawa na mama yake, tulimtafutia mchumba, lakini mtoto wetu akasema baba, mimi siwezi kuolewa na yule ambao ulotuchagulia yeye, akasema Ninaye. Nikasema ili upate kitu kizuri tafuta tungo tata katika title yako, tafuta tungo tata ambayo itawashtua watu, kwa nini Mahege kasema Ninaye, hebu tukaangalie Ninaye nini. Kwa hiyo watu wakaja kuelewa kwamba kumbe yule dada anaye wake ambaye amemridhia, jambo likawa limetoka kwa design hiyo.
Sahihi sana. Ninaye ndo kaswida moja sasa hivi ambayo inafanya vizuri sana katika social media zetu za hapa na pale. Ilikuwaje mpaka kutana Baitun Nur, mkakaa chini mkatengeneza idea, mkaamua kutoa kitu kizuri kama hiki?
Ilikuwa katika grupu la Baitun Nuri, niliadiwa na maadmini wa mule, ni ndugu zangu. Unajua usanii na magrupu tuwa ni ndugu sisi, lakini ilitokea yule dada ambaye aliact kama mtoto mule anaitwa Naimasha. Yule dada alikuwa amepata maradhi, anaumwa. Katumwa mule ujumbe, bwana fulani anaumwa hivi na pale. Sasa tukawa tumejadili kwenye grupu kwamba tupate fursa walau siku tukamtembelee mwenzetu, kwa sababu kuumwa ni ibada na sisi ni wasanii na yule ni msanii mwenzetu. Kwa hiyo kumtembelea si kwamba akifiwa tu au katika shughuli tu, hata akiwa anaumwa kumjulia hali, anaona kwamba na mimi ni mtu na nipo katika wasanii. Na nikasema mimi kama Mahege sichagui, nikasema wala sibagui, nikasema ipo siku nitajiandaa na nitaenda kumtembelea. Kweli nilifunga safari yangu mimi na nilifanya mawasiliano na yule dada ambaye aliact kama mama, naitwa Muna. Tulifunga safari mpaka kwao ile binti, tukakutana pale na wazazi wake, tukakutana na yeye, tukafanya mawasiliano mawili matatu, tukaja kupendekeza kwamba kwa nini tumekuja leo kujumuika katika shida hii ya pamoja, kwa nini katika raha tusijumuike? Kweli wale madada baada ya kukaa nao wakanipa jukumu, bwana Mahege, tafuta idea tutakapoweza kufanya wewe kama timu Ngozi na sisi kama Baitun Nuri ambayo itatuweka katika pamoja kuipeleka sanaa ya kaswida mbele. Kweli nilikaa chini ili jambo, timu Ngozi sipo peke yangu, nikamtafuta mzee Hafiz Ngozi, nimekutana na fulani fulani wanataka kitu fulani, unasemaje mzee? Mzee hakubisha, akasema jambo la kheri, tengeneza idea, utakapokwama utanambia. Kweli nikaplani idea, nilipokwama nikamshirikisha, nikawashirikisha wale, tukakaa chini tukatengeneza idea Ninaye, na wale wakaipokea kwa hali na mali, wakasema kweli ile idea ni nzuri sana, imekuwa tamu. Basi tukaenda tukaitoa mpaka hapa tunapoongea, tukafanya yani kwa kukutana kwa kufanya jambo, tulikutana kwa idea hiyo. Ndio.
Kumekuwa na romance mbalimbali kwamba bwana Mahege Ngozi ni mtu ambaye anajiona sana, ni mtu ambaye mkorofi mkorofi, mtata mtata. Hii ina ukweli kiasi gani?